بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin lilallama al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darsa iliyomalizika tuliingia kidogo katika furudhul wudhui, fardhi za udhu, na tukaianza ya mwanzo, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaondokea ya pili. Ndipo tunaondokea ya pili. Anasema athani ya pili, ghaslu wajhihi, ni kuosha uso wake, kwa maana mtu kuosha uso wake. Ghaslu wajhihi ni kuosha uso wake. Anasema wa huwa ma baina manabit, na huo uso upo baina ya maoteo ya nywele. Wa huwa, na huo uso, ma baina manabiti, upo baina ya maoteo rasihi, ya kichwa chake, manake maoteo ya nywele zake za kichwa. Ghaliban, aghlabu yake, ghaliban, aghlabu yake. Na wanasema hapo wanachuoni, arada bihi, yani wale ambao shurah, anasema arada bihi, amekusudia kwa maelezo yake hayo ikhraj as-sal'i, kutoa upara. Arada bihi, amekusudia kwa maelezo hayo ikhraj as-sal'i, kutoa upara, ma annahu mustaghna anhu, pamoja na kwamba huo upara ni wenye kutoshelezeshwa na maelezo hayo. Biqaulihi, kwa kauli yake, manabit, kwa kauli yake aliposema manabit, maoteo. Liannaha mawdhi'un nabati ya sha'ri, kwa sababu huo upara ni sehemu vile vile ya kuota nywele. Nabata fiha amla, sawa zikiwa zimeota hizo nywele au hazijaota, lakini aghlabu yake kwamba inajulikana sehemu hiyo ni sehemu ambayo inaota nywele, lakini yeye akawa amekadiriwa kwamba katika ile sehemu yake ya kichwa upara wake ukawa hujaota nywele. Sijui umefahamu hapo. Kwa hiyo ndio ikawa kuna hali hizo. Kisha akasema wala ghaliban fiha wala nadir, hakuna aghlabu kuchukuliwa wala nadir wala nadra, bali inachukuliwa kwamba uhalisia maoteo ya nywele ni yote. Kwa hiyo mtu ikaa katikati yake ya kichwa mpaka kuja zake mbele ya kichwa chake kwamba kuna upara, ni makadirio ambayo amekadiriwa, lakini asili yake kwamba sehemu hiyo ni sehemu ya kuota nini? Kuota nywele. Wa muntaha lahyaihi, na mwisho wa zile taya zake. Wa muntaha lahyaihi, na mwisho wa taya zake, na mwisho wa taya zake. Na lahyaihi wanasema kwamba Bifathi lam, inasomwa hiyo lahyaihi. Kitabu cha babu kule utaona kwamba imeandikwa lihyataini, fahamu kwa kasra, lakini hasa inasomwa bifathi lam, sema lahyaihi bifathi lam fil afsahi, kwa kutua fathu lam, yani kwa kutua fathi ile lam ndio katika lugha ambayo ilikuwa afsahi lugha. Wa huma adhmani, nayo inakuwa ni mifupa miwili. Alaihima alasnanu sufla, juu ya mifupa hiyo miwili inakuwa juu yake kwamba kuna meno yale ya chini, kwa maana meno ya chini haya, yani meno ya chini haya. Kwa hiyo hizi ndiyo taya ambazo zinazungumzwa, hizi zinazungumzwa ndiyo taya ambayo zinazungumzwa. Anasema yajtamiu muqaddamuhuma fi dhuqni au fi dhaqni wa muakharahuma fi ludhni, yani hukusanyika mbele yake ni kuanzia katika kidevu hichi na mwisho wake, au kwa maana nyuma yake inakuwa katika masikio huku, kwa maana inakuja zake taya mpaka umu, inakuja zake mpaka umu taya, ndio inaitwa lahyaihi. Inaitwa nini? Lahyaihi, kwa maana taya zake. Wama baina udhunaihi, na baina ya masikio yake mawili. Faminhu maudhi alghamam, na katika sehemu hiyo vile vile kuna maudhi alghamam. Maudhi alghamam ni zile nywele zinazotirika kuja katika uso, yaani kuna wengine nywele zao zinakuja mpaka katika usoni usoni zinafunga funga uso, yani ndio inaitwa maudhi alghamam katika sehemu hizo. Wanasema wa huwa sailani sha'ri ila jabha, nayo ni ule mtiririko wa nywele kuja katika kipaji cha uso. Kwa hiyo kuna nywele zinakuja mpaka katika kipaji cha uso. Min ghamma shay, inatokana na ghamma shay, yani kitu kimefunika, bimaana satarahu, imesitiri. Kwa hiyo kuna nywele zinakuja mpaka huko. Kuna watu wana nywele nyingi, kwa hiyo nyingine zinakuja mpaka katika kipaji cha nini cha uso, zinakuwa zinafanya nini, zinafunika, ndio inaitwa alghamam. Inaitwa nini? Alghamam, inaitwa kwa jina hilo. Wakadha atahdhif, na vile vile atahdhif. Atahdhifu wanasema kwamba maudhi'uhu ni ile sehemu yake, alladhi ambayo yambutu alayhi sha'ru alkhafif, inaota juu yake nywele, muttasilan bisudghi, imeungana na asudghi. Na asudghi wanasema maana yake kwamba ni ma baina alaini wal udhun, yani kwa maana ni zile nywele ambazo zinakuwepo baina ya jicho na sikio, nywele zinakuwepo baina ya jicho na sikio. Kwa hiyo kuna watu manake wanakuwa na nywele zilizokuwa baina nini, jicho na sikio, humo mnakuwa mnaota nywele baadhi ya watu, ndio inaitwa atahdhifi. Zinakuwa ni nywele ambazo zinaota, lakini zinakuwa sio nyingi sana, zinakuwa sio nyingi sana. Kwa hiyo pia sehemu hiyo atahdhifu itafanya nini? Itakoshwa fil asahi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. La nazaatani, sio sehemu ya nazaatani, sio sehemu ya nazaatani. Nazaatani anasema wahuma bayadhani, nao ni ule weupe mwili, yani sehemu nyeupe mbili, yaktanifani anasiyata, ambayo inakuwa imezunguka ule utosi. Manake hiyo anasema kwamba imezunguka utosi na inakuja mpaka mbele ya kichwa hapa, ndio inaitwa nazaatani. Anasema hiyo pia haina ulazima kukoshwa, hiyo haitokoshwa kwa sababu tayari itakuwa imeingia. Utakapokuwa umekosha kichwa, basi inakuwa imeingia. Kwa hiyo sio katika sehemu ya nini, ya uso. Qultu, mimi nimesema sahaha aljumhur, sahaha jumhur, sio jamhur, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali sahaha aljumhur, wamesahihisha jumhur na ulama wengi katika maulama wa Kishafi wakasema anna maudhi'a tahdhif, kwamba ile sehemu ya tahdhif, tahdhifu manake kwamba ni nywele ambazo zinazoota zinaungana baina ya nini, baina ya macho na sikio, yani baina ya jicho na sikio, ndio inaitwa nini, tahdhif. Kuna nywele zinakuwa zinapita humo, kuna watu wanakuwa na nywele nyingi katika nyuso zao. Anasema inaingia sehemu hiyo minarasi, katika kichwa, yaani inaingia katika kichwa na sio katika nini, sio katika uso. Sijui umefahamu kwa nini inaingia katika kichwa?
Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema al-udhunani min ar-ra'si, masikio ni katika nini? Katika kichwa. Masikio ni katika kichwa. Kwa hiyo sehemu hii inaingia katika kichwa kwa sababu iko mkabala nani? Na masikio. Sijui umefahamu? Kwa sababu Mtume sasa anasema al-udhunani min ar-ras, masikio ni katika kichwa. Na wewe uso wako ukipaka unapaka hivi, shonomo unapaka hivi, unakuja zako hivi. Lakini sasa tukiambiwa kwamba unaingia katika kichwa, ina maana ukipaka katika kichwa unakuja pap, kisha unarejesha hivi. Sijui umefahamu? Kwa hiyo maana yake hizi nywele zilizoko humu zinaingia katika kichwa. Umefahamu? Naam. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo anajua zaidi. Wayajibu, anasema na ni wajibu ghaslu kullu hudbin, ni wajibu kuosha kullu ghaslu kulli hudbin, kuosha kila kope. Kope maana yake ni hizi ambazo zilikuwa katika macho hizi ndio zinaitwa hudbin, yani ishara ambazo zinaota katika shaari al-ain, yani katika ashfari al-ain, ni sharu ambazo zinaota katika ashfari al-ain, yani katika ukingo wa macho, hizi zinaitwa kope. Wengine mnazitaja ha? Wengine kila mmoja ana lugha yake, kwa pengine aliokuwa alipozaliwa akakuta wazee wakiitamka. Sisi najua kope, wengine ha? Ndio hizo hizo kope. Haya, kope. Kwa hiyo hizi sasa hizi ndio zinaitwa hudbin. Umefahamu? Kuna baadhi ya watu majina yao ndio hayo hudbi. Sasa kuna watu majina yao yanaitwa hudbi, yanaitwa sijui majina mengine mtu anakuwa hajui maana yake, lakini maana yake mtu azingatie maana kwanza jina, kisha baadaye ndio afanye nini aitwa. Wa hajibin, na hajibi nyusi, yani nyusi ni hizi ambazo ziko juu ya hii inaitwa hujratu aini hii, yani hii mzunguko wa jicho hii. Kwa hiyo ziliko juu ya hii hujra ya aini ndio inaitwa nini? Nyusi hizi, kwa maana zipo katika nini? Zipo katika uso, ni wajibu kufanya nini? Kukoshwa. Wa idharin, na masharafa. Masharafa mnajua ni haya ni katika ndevu hizi ambazo zinakuwa humu masharafa, sijui umefahamu, inaitwa idhar, pia ni kuoshwa. Washarib, na masharubu. Masharubu si mnajua? Masharubu ni haya ambayo yanaota hapa juu, kwamba ni lazima kuosha. Wa khaddin, na kitefute. Kiswahili kitefute kinaitwa, sijui umefahamu, wengine hakijui. Hichi kinakuwa kiko kinaota hapa, yani kiko pembezoni mwa shavu hapa, sehemu hizi ndo wengine wanakuwa zinaota nywele hapa ndogo ndogo. Hii pia ni wajibu kufanya nini? Kuoshwa. Kinaitwa nini? Kitefute au kitefute, sijui umefahamu? Kitefute Kiswahili hicho, umefahamu? Ni nywele ambazo zinaota katika sehemu hii kitefute. Wa anfakatin, anfakatin Kiswahili tunaita kwamba kionja mchuzi, inaitwa anfakatin, kionja mchuzi. Akiwa anasema kwamba ni shuairi, ni nywele ambazo zinazokuwa baina shafati sufla wa dhiqn, yani nywele zilizokuwa baina mdomo huwa chini na juu hapa, kionja mchuzi hichi. Umefahamu? Wengine wanazo nywele hapa, umefahamu? Yani ndio kinaitwa kionja mchuzi. Maana wewe ukinywa mchuzi basi lazima utakuta kuna vimajimaji vimebakia bakia au ndevu za chini zinakuwa na yeye, maana yake kinataka lazima kionje mchuzi yani. Kwa hiyo Waswahili wakakipa jina kionja mchuzi, sijui umefahamu? Wakakipa jina kionja mchuzi, umefahamu? Kinaitwa kwa Kiarabu anfakatin, sijui umefahamu? Anfakatin sharan, yani iwe nywele, wa bashara, na iwe ngozi. Maana yake sawa ikiwa ni nywele au ikiwa ni nini ngozi, vyote hivyo vitafanya nini? Vitaoshwa. Maanake wengine hawana nywele, sijui umefahamu? Wengine hawana nywele katika hizo sehemu, hawana nywele kama katika hivyo vitefute hawana nywele katika sehemu za shavu hizo, katika hiyo khadi hiyo hawana nywele. Wengine katika kionja mchuzi pia hawana nywele. Sasa moto mtapitisha maji, maanake sawa ikiwa kuna nywele au sawa ikiwa kuna nini, kuna ngozi, basi ni lazima upitishe maji. Waqila, na ipo kauli inasema la yajibu batinu an fakatin kathifatin, si wajibu ndani, yani si wajibu kuoshwa ndani ya nini, ya kionja mchuzi, kionja mchuzi ambacho nywele zake ni nyingi sana, kwa sababu kuna wengine mashallah wana ndevu nyingi sana, sijui umefahamu, Zimefika humu mote humu nywele, yani ndevu zimekuwa nyingi sana kisha zikatirika chini. Umeelewa? Yani Allah amewaruzuku hiyo neema kubwa hiyo. Sasa inasemwa kauli kwamba si wajibu kufanya nini? Kuoshwa. Walihyatu, na nini? Na ndevu. Kwa hiyo kizungumzwa lihyataini, maana yake ikiwa kitua kwa kasra itakuwa ndevu mbili hizo. Kwa hiyo lihyatu, umeona tofauti baina ya lahyaihi na lihyataihi, unafahamu? Au lihyaihi. Anasema na lihyatu, na ndevu, in khaffat, ikiwa zimekuwa ni chache, in khaffat, ikiwa zimekuwa ni chache, kahudubin, hukumu yake itakuwa ni kama hudubin. Hudubi tumesema ni nini? Kope, si tumefahamu? Kwa hiyo itakuwa hukumu yake kama hudubi. Wa illa, na kama si hivyo, falyaghsil dhahiraha, basi naoshe nje yake, ikiwa kwamba ni nyingi hizo ndevu, basi aoshe wapi? Nje yake. Wanachuoni wamekhtalifiana, wako ambao walisema ataosha nje tu basi ikiwa ndevu nyingi, na wako ambao atafanya nini? Ataosha ndani. Lakini kuhusiana na wajibu wakatofautiana, wako ambao sema ni wajibu lakini sio wengi, na wako ambao walisema ni sunna, kwa sababu Mtume swalla salam alikuwa akiesua ndevu zake. Umefahamu? Alikuwa akifanya nini? Akiesua ndevu zake. Naam. Asema wa fi qawli, na katika kauli la yajib, lakini baadhi ya wanachuoni katika hiyo hadithi ya kuesua ndevu wakaidhofisha. Umefahamu? Akasema kwamba hapajasihi kuesua ndevu, bali imekuja kuesua vidole. Umefahamu? Hapajasihi kuesua nini? Kuesua ndevu, bali kumesihi kuesua nini? Vidole. Lakini baadhi yao wakaihasanisha, akasema kwamba hadithi imesihi. Alhasil kwamba katika masala hayo kuna tofauti, lakini Muislamu aoshe kwa kadri ajue kwamba mimi tayari uso wangu huu nimeshauosha. Sijui umefahamu? Akiesua atakuwa anatekeleza sunna, na ikiwa hajaesua basi tayari ule wajibu wa kuosha uso unakuwa ushapatikana. Wa fi qawli, na katika kauli nyingine, la yajibu ghaslu kharija an wajhi, asema la yajibu, si wajibu ghaslu, kuosha kharija, nje an wajhi, nje ya uso, maana yake sehemu iliyokuwa nje ya uso si wajibu, bali itatoshelezesha uso mipaka yake yote, si lazima kwamba uvuke nje yake. Athalithu, ya tatu, ghaslu yadaihi ma mirfaqaihi, kuosha mikono yake pamoja na mirfaki yake. Fa in quti'a ba'dhuhu, ikiwa patakatwa baadhi yake au sehemu yake hiyo mikono au mkono, wajaba ghaslu ma baqiya, basi ni wajibu kuosha kile ambacho kilichokuwa kimebakia, au mim mirfaqaihi, au kutoka katika zile mirfaki zake. Farasu adhmi adhudi, basi ncha au kilele cha ule mfupa wa adhudi, mfupa wa adhudi. Kiswahili cha wazee wa zamani wanasema yani nini? Kifupa panya. Kifupa panya. Yani kifupa panya maana yake mtu amekatwa hapa kimebakia hichi, yani kwamba au kimekatwa hichi kimebakia kifupa tu hapa. Sasa kile ndio kinaitwa kifupa panya. Sasa kilele maana yake juu ya kile ule mfupa wa hii adhudi, basi anasema vile vile patafanya nini? Patakoshwa ala almashhur, juu ya kauli ambayo ilikuwa maarufu, au fauqahu, au juu yake. Nudiba manake nudiba ghasluhu, panapendezeshwa kuosha kwake, ndio manake nudiba ghaslu ma baqiya au baqiya adhudihi, yani panapendezeshwa kuosha kile ambacho kimebakia ya kile kifupa chake panya au ile sehemu yake ya mkono ilibakia. Arabiu, ya nne, musamma mashi libasharati ra'sihi, musamma kinachoitwa mashi kupangusa, libasharati ra'sihi, maana yake anasema musamma ay aqallu ma yutlaqu alayhi, yani uchache wale ambayo yanaachiliwa juu yake. Musamma kinachoitwa mashi basharati ra'si, kuosha ngozi ya kichwa chake, au shari fi haddihi, au kuosha nywele katika ule mpaka wake, yani kuziosha zile nywele. Wal asahu, na kauli ambayo ilikuwa sahihi, anasema shari fi haddi, kupangusa, manake anasema musamma kinachoitwa mashi libasharati ra'sihi, yani kupangusa ngozi ya nini, ya kichwa chake, au shari au Kupangusa nywele za kichwa chake, fi haddi, katika ile mipaka yake. Wal asahu, na kauli ambayo ilikuwa sahihi, jawazu ghaslihi, kwamba kujuzu kufanya nini? Kuoshwa kwake. Kwa maana kuna kauli ngapi? Mbili. Kauli moja ya kupangusa, kauli ya pili kuosha. Kuosha maana yake kuchukua maji ukaosha kichwa, sijui umefahamu? Lakini kauli ya pili ni kauli ya kwanza ni kupangusa, na kauli ya mwanzo ndo ambayo ilikuwa sahihi zaidi, kwa sababu katika Qur'ani imekuja wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Aya imekuja hivyo. Kadhalika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja kufundisha hivyo. Naam, anasema wa wad'i al-yadi bila maddi, na kuweka mkono bila maddi, bila kukunjua. Anakusudia maana yake kwamba ai alyadi almablula, mkono ambao uliokwisha roanishwa. Alyadu mablula, anakusudia kwamba kuweka mkono ambao uliokwisha kuroanisha alaihi, juu hicho kichwa, yani ukauweka mkono katika kichwa uroanisha, kisha ukauweka ule mkono bila maddi, bila ya kufanya nini, bila ya kukunjua huo mkono. Anasema maana yake wanakusudia lihusuli almaqsudu min wusuli albalali ilayhi, manake ni kwa ajili ya kupatikana, manake kwa kule kupatikana yale makusudio katika kufika, yani yale matone katika nini, katika kile kichwa. Kwa hiyo mkono ulioroanisha ukiweka tu basi tayari anasema imeshapatikana yale makusudio. Makusudio yapi? Ya kwamba kichwa shakipangusa. Sijui umefahamu? Wanasema hivyo. Lakini yani kilichokuwa kinatakikana kwamba mtu afanye nini? Apanguse. Apanguse nini? Apanguse kichwa chake. Labda iwe maji hakuna, ndio atafanya nini? Yeye ndo ata kama mkono ametia udhu akanini, ndo maji hamna, ndo anaweza kaeka mkono wake au akapitisha tu mkono ule ule, tayari itakuwa imetoshelezesha. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaihi ma kaabaihi, ni kuosha miguu yake pamoja na zile kongo mbili zake. Kongo mbili manake ni vile vifundo vya chini vile, yaani kwa maana kuanzia chini ya mguu mpaka kufika katika vifundo. Vifundo ndo vipi? Ha? Vifundo vya miguu hivyo. Sasa baadhi ya watu wanaona kuosha mguu manake mpaka aje katika goti huku. La, sio kuosha mguu hivyo. Kuosha mguu manake kuosha chini. Je, sasa mtu akiamua tu yeye mwenyewe anaona kama yani hajisikii sikii hivi, anajisikia kama mnyongonyefu mnyongonyefu, miguu yake kama ishiki shiki hivi, akatia udhu lakini akaona kwamba na maji atie mpaka huko juu, yani vipi? Akifanya hivyo alikuwa anajua kwamba tayari zile faradhi kashazitilia itimamu kuziosha, hakuna ubaya, lakini kwamba sio kwamba inaingia katika sehemu ya kutia udhu tayari. Naam. Asadisu tartibuhu, kupangilia mpangilio, yani taratibu ule mpangilio wake kupangilia, hakadha, namna kama hivi. Namna kama vipi? Kama hivyo ambavyo ilikuwa zimetajwa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka kufikia ya tano. Anasema falau ightasala, anasema falau ightasala, lau kwamba atakoga muhdith, yule mwenye hadath, kwamba akakoga yule ambaye mwenye hadath. Na hapo wana maelezo wanasema kwamba ightasala almuhdith fi ma'in qalil, kwamba akakoga katika maji yaliokuwa kidogo au kathir au mengi, biniyati raf'i alhadath, kwa nia ya kuondosha hadath au nahwihi au mfano wake, walau mutaammidan, hata kwa kukusudia, au biniyati raf'i aljanaba, au kwa nia ya kuondosha janaba au nahwihi au mfano wake, ghalitan, kwa kukosea, manake ima amekusudia au amekosea. Warataba fihima, na pakapangilika katika mawili hayo, kwa maana ima amefanya kwa makusudi au hajafanya makusudi, lakini vile vile kwamba ikiwa pamepangilika kwamba yeye amekoga kuondosha janaba, lakini vile vile amekusudia kwamba ndani yake anuie kuondosha nini, hadath. Wanasema baadhi ya wanachuoni ajzaahu, itamtoshelezesha. Itafanya nini? Itamtoshelezesha. Ndio anasema au in ghamasa biniyati ma dhukira, au kwa akazamia katika bahari au katika mto kwa nia yale ambayo ilikwisha kutajwa. Wanachuoni baadhi yao wanasema kwamba inamtoshelezesha. Ndio akasema al-Imam Nawawi, Fal asahu, basi kauli iliyokuwa sahihi, annahu, hakika au ya kwamba, in amkana taqdiru tartibu, ikiwa itawezekana kukadiria ule utaratibu, bi an ghatasa, kana kwamba vile yeye amefanya nini, amezama, yani amezamia, yani ghatasa bimaana in ghamasa, amezamia katika maji, ima bahari au nini au mto au bwawa, kazamia. Wa makatha, na akakaa muda kidogo, akasema hapa sasa hivi mimi naondosha janaba, anakadiria, sijui umefahamu, ndani ya nafsi yake, na hapa sasa hivi mimi naondosha hadathi, kwa maana akitoka juu yeye yuko tohara, umeelewa? Basi anasema saha, itasihi kiwa amekadiria hivyo. Wa illa, na kama si hivyo, fala, basi hapa to nini, hapa to sihi. Na ghatasa, ukiondosha hiyo nukta tu, atasa inakuwa kufanya nini? Kwenda chafya, sijui umefahamu. Na ukiondosha nukta hiyo akisha nasini ukaifanya shini, atasha inakuwa kufanya nini? Kiu. Tayari unaona uzuri wa Kiarabu huo, unaweka vitu tu wewe tayari unabadilisha maana tayari. Anasema ameweka nambari, anasema qala Ibn Rushdi fi bidayati mujtahid, amesema Ibn Rushdi katika bidayati mujtahid katika juzuu ya kwanza ukurasa 226 anasema ikhtalafu fi wujubi tartibi af'ali alwudhu, wametofautiana wanachuoni kuhusiana na wajibu wa kupangilizia af'ali alwudhu, vitendo vya udhu, ala nasaqi alaya, juu ya mpangilio wa aya. Faqala qaumun, wakasema watu kundi miongoni mwao, huwa sunnatun, ni sunna huo mpangilio. Wa huwa alladhi hakahu almutaakhirun, na ndio kauli ambayo wamesimulia wale waliokuja mwisho, min ashabi Malik, katika watu wa Imam Malik, anil madhhabi, kuhusiana na madhhab. Wa bihi qala Abu Hanifa, na kwa kauli hiyo ndo amesema Abu Hanifa, wa Thauri na Thauri, wa Daudi na Daud. Kwa maana wamesema ni sunna. Baadhi yao wamesema ni wajibu, lakini endapo kwamba mtu labda atasahau mpangilio, labda amesahau yeye kufanya nini, amesahau kutia mkono, mkono mmoja ameusahau kuutia, anafanyaje? Au haujapata maji, atafanyaje? Wako ambao walisema ina maana ataanza kwenye mkono akisha atamalizia viungo vinavyofuata, na wako ambao wanasema ataupaka mkono tu basi, kisha atakwenda zake kuswali. Sijui umefahamu? Kwa sababu viungo vingine vilivyofuata vishafanya nini? Shavipaka. Sijui umefahamu? Kwa maana kuna ikhtilafu katika upande huu. Waqala qaumun, akasema watu wengine, huwa faridhatun, ni faradhi. Wa bihi qala ash-Shafi'i, na kwa kauli hiyo amesema al-Imam Shafi wa Ahmad na Imam Ahmad bin Hanbal wa Abu Ubaid na Abu Ubaid. Wa hadha kulluhu fi tartibi al-mafrudh ma'a al-mafrudh, asema na haya yote katika mpangilio wa kile kilichokuwa kimefaradhishwa pamoja na kile kilichokuwa kimefaradhishwa, maana faradhi kwa faradhi. Ukitoka kiungo kimoja cha faradhi unakwenda kiungo cha pili cha faradhi, sio kwamba sunna. Wao wakasema hivyo. Wa amma tartibu al-af'ali al-mafrudha, ama mpangilio wa vitendo vya yale ambayo yalikuwa imefaradhishwa, viungo ambavyo vilikuwa vimefaradhishwa, ma al-af'ali al-masnuna, pamoja na vitendo vya vile viungo ambavyo vilikuwa vimesuniwa, fa huwa inda Malik mustahabun, asema hayo mbele ya Imam Malik ni mustahabu. Maana yake nini? Maana yake kwamba wewe unawezekana kwa pengine kwa msimamo wa Imam Malik unawezekana wewe ukafanya nini? Ukaosha uso akisha baadaye uka nini? Ukakosha viganja, si umefahamu? Kisha ukasema bismillah, kisha baada hapo ukaenda katika mpangilio wa nini? Wa viungo vingine. Yaani kwa maana si lazima ufuatishe vya sunna na vya faradhi kwa madhhabu ya Imam Maliki, kwa sababu ni sunna. Wakala Abu Hanifa, na akasema Abu Hanifa, huwa sunna, hiyo ni sunna. Alhasil katika masala hayo kuna ikhtilafu baina ahli ilm. Qultu, mimi nimesema, al-asahu, kauli ambayo ilikuwa sahihi, asihhatu bila mukthin, ni kusihi bila ya kufanya nini, bila kukaa. Kukaa wapi? Katika ile bahari au kukaa katika mto au kukaa katika bwawa. Sijui umefahamu? Yaani kwa maana Si sharti kwamba lazima mtu akae, akiingia tu akipiga mbizi moja tu hapa kisha katoka, kwamba ametia nia yake hiyo, basi anasema kwamba tayari inasihi. Hizo ndo faradhi za udhu. Wa sunanuhu, na sunani yake, asiwaku ardhan, ni kupiga mswaki ardhan, kiupana, bikulli khashinin, kwa kutumia kila ujiti ambao uliokuwa ni mgumu ambao utaweza kusafisha meno, kwa sharti huo mjiti uwe ni nini? Uwe tahir, yani kila kijiti ambacho kitakachoweza kusafisha meno sharti kiwe ni tahir, kisiwe ni najisi, kwa sababu asiwaku matharatu lilfami, pia mswaki maana yake ni kusafisha nini? Kinywa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kusafisha kinywa. Sasa wewe unapiga kitu ambacho ni najisi, labda umeletwa kijiti ambacho ndani yake kina najisi, sasa utakuwa usafishi, bali unafanya nini? Unachafua. Ila usbu'ihi, isipokuwa kidole chake, yatofaa fil asahi, katika kauli iliyo sahihi zaidi. Na hapo wana maelezo, wanasema ai maana yake fi ardhi al-asnan, katika upana wa yale meno, maana yake unapiga kwa upana wa yale meno. La fi tuliha, si kwa urefu wake. Fayukrahu illa fi lisan, panachukizwa kupiga kwa urefu, yani urefu ukapiga hivi, ukapiga hivi mswaki ukawa unapeleka juu na chini, yani hii imefanya nini? Inachukizwa, isipokuwa katika nini? Isipokuwa katika ulimi. Ulimi utapiga, yani kuusa ulimi, yani utapigia mswaki kwa urefu. Kama qala Ibn Daqiq al-Eid, kama alivyosema Ibn Daqiq al-Eid katika kitabu chake Ihkamul Ahkam, ni sharhi ya Umdatul Ahkam. Ukienda katika juzu ya kwanza ukurasa 111 utakuta maelezo hayo. Lakini vile vile qala Ar-Ramli, sema Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad Ar-Ramli, moja katika maulama wakubwa wa madhehebu ya Kishafi, anasema wa kaifiyatu dhalika, na kaifia kupiga mswaki, an yabdaa bijanibi famihi, ni kuanza ule upande wa kinywa chake al-ayman ya kulia, yani upande wa kulia huu, naanza kupiga mswaki upande wa kulia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa anampendezesha kuanza kwake kulia. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yujibu atayammun, ilikuwa inampendezesha kuanza kwake kulia fi tatahurihi, asema kwamba ilikuwa inampendezesha kuanza kwake kulia fi tanaulihi wa tarajulihi wa tatahurihi wa fi sha'nihi kulli, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa inampendezesha kuanza kwake kulia katika kujitoharisha kwake, kuchana kwake nywele, kuvaa kwake viatu na katika mambo yake yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inampendezesha kuanza kwa kulia. Kwa hiyo mtu anataka aanze upande gani? Wa kulia, akipiga mswaki. Wayadhhabu, na atakwenda ila wasati, mpaka katikati ya kinywa, maana atakwenda kisha atakuja mpaka katikati ya kinywa, thumma al-aisar, kisha atakwenda sasa upande wa kunini, wa kushoto. Wayadhhabu ilaihi, na atakwenda katika upande huo. Wayukrahu tulan, na panachukizwa kupiga kimarefu, yani mswaki ukapiga kimarefu hivi, panachukizwa jambo hilo. Kwa nini? Li'annahu kad yudmi lithata au lathata, huenda kukatoa damu haya nini, haya mafizi. Yani ukapiga hivi maana yake unayachimba mafizi, sijui umefahamu? Ukipiga hivi maana yake unayachimba mafizi, kwa hiyo utatoa damu na mwisho wa siku meno yako atafanya atalega. Mwisho unakuta meno yenyewe yanafanya nini, yanapukutika hayo, unazeeka kabla ya kufikia umri wako wa kuzeeka. Na baadhi ya nchi kina Iceland huko, yani mtu akifikia umri wa miaka 10, 15, mwanamke ashatimia mwari, basi nchi nzima ni sharti kwamba watu kutoa meno ya magego, magego mawili juu na chini upande huu na huku mawili juu na chini. Ndio maana unakuta vizee vingi vina watu wanazeeka mara moja, sababu mtu meno haya ukiyatoa haya, ina maana ndio mtu na ngozi unaifanya inajikunja. Sijui umefahamu? Sasa sijui nani alioingizia wazimu huo tangu enzi za mababu na mababu zao, kwa hiyo ikawa ndo mila yao yani. Kifika umri huo basi unaenda kung'oa meno ya magego. Wanasema ukiuliza sababu ni nini, wanasema manake ni shida. Yanaleta shida meno yale kuchakua na nini. Si wazimu huo. Sallallahu alaihi wasallam. Wayufsiduha, na mtu akipiga kimarefu atafisidi hayo nini mafizi. Illa fil lisani, isipokuwa katika ulimi. Fayuhsanu fihi, basi panapendezeshwa kupiga kimarefu katika ulimi. Kisha akasema al-Imamu Ramli, wal karahatu la tunafi, Al-ijza. Chukizo hili haikanushi kwamba labda mtu haifai, yani kwa ajili ya kuchukua tahadhari mtu kutokujidhuru, sijui umefahamu. Lakini kama wewe mwenyewe ukisema mimi bana naona mpigie marefu, ni wewe mwenyewe, sijui umeelewana hapo. Lakini kwamba sheria inaonyesha hivyo. Leo nina dharura mimi, na leo ndo tushasoma hapo, kwa hiyo panatosha kwa leo inshallah. Na ilikuwa harusi, kwa hiyo inatakana nikaswalia huko inshallah.